Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Uko na tutizama vizuri sana kupitia YouTube, pia Facebook na TikTok. Taarifa zetu zinakuanga ziko za moto mara mingi na uchambuzi, na waga tunachambua hali ambazo tuko tunapitia sasa hivi. Na siku ya leo ikiwa ni jioni, usiku wa saa 3 saa za Afrika ya Kati DRC, saa 4 hivi mashariki mwa Afrika. Na wenzetu ambao wako Australia, Canada na sehemu zingine pia Ulaya huko, kuna ambao sasa hivi wengine ndio alfajiri. Siku ya leo tutachambua vitu viwili vikubwa. Kitu kimoja cha kwanza ni tutachambua kulingana na serikali mpya ya DRC ambayo imetoka sasa. Kuna minongono katika makabila. Zaidi sana ambayo nitagusia ni makabila ya Kivu ya Kusini. Wabembe, Wafuliru, Wavira, Washi, sijui wanani, Warega, hivyo. Unaona? Tutakwenda kuchambua kuhusiana na haya makabila kulalamika kwamba wao hawakupata wizara. Sasa swali ni kwamba Kongo ina mikoa ngapi? 26. Kumetoka wizara ngapi? Wizara 54, 54 ministeri. Sasa province tu ya Sud Kivu iko na tribu zaidi ya hiyo 54. Sasa jiulize kwamba Sud Kivu yote itapewa ministeri ngapi? Achana na hiyo, tuna manje politique. Sud Kivu iko na parti politique ngapi? Juu watu wangapi ambao wangetoka kuwa mawaziri ili waweze kuridhisha makabila zingine ambazo ziko maeneo ya Kivu ya Kusini. So hiyo ni pointi moja ambayo tutazungumzia, na pointi ya pili tutazungumzia kuhusiana na vita ambayo iko inaendelea kando kando mwa Kanyabayonga pamoja na Sake. Tunajua kwamba kuna video imetembea ikionyesha vifaru na magari ya kivita ya FARDC yako yanatoka Kanyabayonga.
Ewani hapa sasa wanafika Kanyabayonga mara hizi arme zinakuwa zikishakimbia vile na hatuna bahati. Vile ni vifaru ile ilikuwa na tutabilize hapa ni sai vraiment pale hatuna tena shwa pale, hatuna shwa kabisa.
Haya mambo yako na ukubwa wake na mipango ya kivita, sio jinsi uko unaona ndo jinsi unafikiria vita iko. Vita iko fact ingine tofauti sana.
Wakolege barafiki na bandugu, njo information nyiko online sai vile ni vifaru vyenye viko nakimbiziwa sai njo vile hivi.
Unaona? Vita sio kama mzaa mzaa, vita sio kabumbu.
Hapa niko mbali kidogo na barabara, niko huku Bubo koteza Bubo nakamatia zile image mais bon, ina lama masabirina chunga mapenzi ya Mungu afanyike, naye hakuna tena mwai kabisa, tena kukimbia kimbia hakuna, hakuna kabisa.
Vita ni mchezo wa kufa na kupona. Ushaelewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuwe tunavifikiria mara mbili mbili. Oh, majeshi yanakimbia. Oh, FARDC anakimbia. Ni habari ziko zinatembea sana na watu wengi wako wanazungumzia hili swala, lakini ukweli ni kwamba FARDC sio kwamba wanakimbia Kanyabayonga.
Ile machar de combat zenye ziko nakimbiziwa saa hii, ile machar de combat kabisa
Acheni kuwapa nani, kuwapa kiburi hao waasi wa M23.
pale Kanyabayonga tombe kabisa, Kanyabayonga zile zinakuwa zikishonekana migine, hakuna tena ya kufaa.
Na msiwazie kwamba ile ni M23 peke yake. Hapana, kuna jamaa mmoja ambaye yuko Marekani, anafuatilia sana hizi mambo. Sasa akaniambia, oh, unaona bwana, sio M23 tu, kuna Wasomalia, kuna nani, ndio tunajua, lakini vita sio kabumbu.
Ewani hapa sasa wanafika Kanyabayonga mara hizi arme zinakuwa zikishakimbia vile na hatuna bahati.
Kwa hiyo tutakwenda kuzungumzia hizi vitu viwili tuweze kuchambua kwa makini na kwa ukubwa zaidi ili tuweze kujua tunaanzia wapi.
Vile ni vifaru ile njo ilikuwa na tutabilize hapa ni sai vraiment pale bo, hatuna tena shwa pale, hatuna shwa kabisa.
Ila kabla ya kuendelea, kama kawaida yetu tunasoma zile message za watu ambao wako wanatufuatilia vizuri sana kwa ukaribu.
Wakolege barafiki na bandugu, njo information nyiko online sai vile ni vifaru vyenye viko nakimbiziwa sai njo vile hivi.
Ili hii ni gratitude kuonesha kwamba tuko tunaona jitihada zenu, tunaona message zenu, tunaona comment zenu, tunazisoma pia, na hii inakuwa iko inatujenga.
Hapa niko mbali kidogo na barabara, niko huku Bubo koteza Bubo ndio kwenye niko nakamatia zile image mais bon, ina Allah masabirina, tunachunga mapenzi ya Mungu yafanyike, naye hakuna tena mwai kabisa, tena kukimbia kimbia hakuna, hakuna kabisa.
Unaona bwana, inatupa nguvu na kusema kwamba watu wako wanatufuatilia vizuri sana. Na anza na hii hapa. Nani huyu anasema jambo Baraka1 TV.
Ile machar de combat zenye ziko nakimbiziwa saa hii, ile machar de combat kabisa
Anaitwa nani? Ngoja cheki. Jambo Baraka1 TV ni nani? Anaitwa Janine.
pale Kanyabayonga tombe kabisa, Kanyabayonga zile zinakuwa zikishonekana migine, hakuna tena ya kufaa.
Akusema anatokea wapi, ila tumesema jambo Baraka1 TV. Pia kuna huyu anaitwa Magala Bya Mungu Desire. Na pia anasema jambo. Kuna huyu anaitwa Vital Safari anasema tunakufuata baba, Mungu asaidie Costa na msimamo wake. Costa ni habari ya waziri wa sheria kuwafunga wote ambao wanakula rushwa na kula mali ya umma. Amsaidie kwa msomo wake, bale bamwizi bakuwe na baua. Bakuwe na baua banatesa sana. Okay. Asante bwana Vital Safari kwa kuweza kuchangia hivyo. Zingine ni zipi? Inabidi kuwa nasoma message hata 10 hivi 15, kwa sababu kuna wengi ambao wako wanaandika. Upya anasema kwamba Ule waziri tumunge mkono, ile ni mzuri baba, hata na kumupigia huyo kukula rushwa na kama uwezo auawe. Baba fanya kama Presida Traore Burkina Faso, kufanya kama balifanya ule waziri aliyedetourne kwa video ilipita jana, waziri akipigwa na raia kwa kuruhusa ya Presida Burkina. Okay, asante sana. Huyu anaitwa Yao Ramadhani Kazura anasema, Mheshimiwa mhariri wetu, Kongo bila usimamizi thabiti na ufuatiliaji wa sheria toka vyanzo vya kisa ni kama bure, lakini pia hata vile vile sheria ya adhabu ya kifo ipewe kipaumbele kabisa ili kujenga mamlaka na kanuni za serikali. Mungu ibariki Kongo, wabariki pia Wakongomani kwa ujumla. Ni Bwana Yao Ramadhan Kazura. Asante Bwana Yao Ramadhan Kazura, umekuwa ni mfuataji mzuri sana wa Baraka1 TV. Pia huyu ni Banji Ushindi anasema niko Norway. Oh, translated iko Norway. Okay. Asante bwana kutoka Norway. Pia anasema tuko pamoja. Asante sana, tuko pamoja. Huyu anaitwa Chalangi Lwa Baloke Mashimango. Chalangi Lwa Baloke Mashimango anasema Tshisekedi apigwe, anapana nchi. Rais atapigwaje bwana? Naona mwingine anasema kwamba huyu ni Mutiaba Rashid anasema thanks for your service. Oh, thanks very much bro, we together. Huyu anaitwa Peter Rulagora anasema Wakongo ni watu waoga sana, huku wamebarikiwa na rasilimali. Poleni sana. Huyu anatoka Tanzania. Aha. Huyu pia anaitwa Claude Mushagalusa anasema wote wawili wapelekwe mahakamani. Anazungumzia Rubota na Nicolas Kazadi kwa kuweza kudetourne pesa za umma. Pia huyu anasema wazalendo, Mungu awalinde kwa uchungu wa nchi na wakubwa wetu waunge mkono. Asante sana, tuishie kwanza hapo kwa siku ya leo. Kama sikusoma meseji yako leo, basi jua kwamba nitaisoma hata kesho, uchambuzi mwingine. Lakini kwanza tuendelee na uchambuzi huu wa leo. Nilisema kwamba tutachambua kuhusiana na mawaziri wapya ambao wametangazwa na pia kulingana na jinsi watu wa Kivu ya Kusini, ndo ndazungumzia sana makabila ya Kivu ya Kusini wanalalamika kwamba wao hawakupata wizara hata moja, na kuna mikoa mingine pia wameandika hivyo, wakina Matata kule Manyema wameandika hivyo, Wakatange pia wanachukia hivyo. Na pia tutazungumzia kuhusiana na Kanyabayonga, jinsi watu wanavyo complain kwamba FARDC wamekimbia. So sasa tuanze kwanza na ile hapa swala la mawaziri. Jamani, Kongo ina makabila zaidi ya 450. Plus ya 450, yeah, 450, 445, 48, oui. Bon, plus ya 400, ça va. Tribi, makabila. Unafikiria kwamba haya makabila yote yalalamiki kwamba oh, sisi tumekosa nani waziri, ifo tupate waziri. Kwa hiyo Kongo tutakuwa na mawaziri wangapi? 400 na zaidi. Eske inawezekana? Tunasema kwamba Kongo ni pays uni. Kongo tuko kitu kimoja. Kongo wa Bandundu, wa Equateur, wa Kisangani, wa Manyema, wa Sud Kivu, Nord Kivu, sote ni kitu hiki kimoja. Sasa kama mtu wa Bandundu anapata wizara, kwa nini wewe wa Sud Kivu uchukie? Useme wewe hapana, sisi huko hatukupewa na wizara, kwa nini Bandundu? Sote ni kitu kimoja. Uone kama mko mnaleta ubaguzi ndani yenu. Mimi kuna kitu nishagundua kwamba Wakongomani wanajifanyaga kwamba wanajifanya kutokuwa na ubaguzi, lakini wana ubaguzi mkubwa sana ndani yao. Na naposema kitu ubaguzi, ubaguzi ni kwanza mtu mbaguzi ni mdhaifu. Faible ndio anakuwa na ubaguzi. Faiblesse yake inafanyaga yeye aone kwamba wengine wana nguvu kumzidi, bora aanze discrimination, sababu akianza ubaguzi anakuwaga anajifanya kwamba anajisaidia yeye, kumbe ubaguzi ni faiblesse. Ushaona? Sasa list ya mawaziri imetoka.
Mawaziri 54, 54 ministre. Katika hao mawaziri kuna watu wamepiga hesabu zao kwamba Grand Kasai wametoka 31% ya mawaziri, sijui Grand Bandundu DC, sijui wapi 11, Sud Kivu sijui combien. Ile yote kwanza kuhesabia zile ni synonyme nini? Ni synonyme ya ubaguzi. So, kama tunakubaliana sisi wote ni kitu kimoja, kwa nini uchukie mwenzako yeye akiinuliwa kuwa waziri? Tuzungumzie makabila yetu ya Sud Kivu. Wamushi. Wamushi wapo, kuna Aime Boji. Angalia wizara ya budget. Wizara ya budget inasimamiwa na Aime Boji kupitia chama cha UNC. Ni Mushi, voilà, alikuwepo na amechaguliwa tena, anaendelea. Unaweza ukampa mtu kazi na ile kazi asifanye vizuri, eske utamwacha pale? Tulikuwa na wizara ya development rural, alipewa Bitakwira mwanzoni huko wakati wa Kabila, alifanya nini? Zero. Akaja akapewa hapa Rubota, alifanya nini? Maprojet zenye aliacha humo mu plan ya Ruzizi, le projet inachevé, zilibakia pale kwao. Wizara ya development rural, maendeleo vijijini, alifanya nini? Sasa mnataka wamwache pale afanye nini? Hivyo kumtoa, inabidi mumtoe pale, mumpe mtu mwenye anaweza. Ndio maana nafasi yake akapewa Muhindo Nzangi, kwa sababu iko kompeta, anaweza. Unaona bwana, sisemi hivi kwa kusema kwamba nina chuki na kabila fulani, hapana. Ifike wakati wa Kongomani tukubaliane kwamba sisi kabila fulani, watu fulani hatuwezi. Kwa hiyo Mkasai akiongoza ni sawa, Kasai, Mubembe, si wote ni kitu kimoja, no? Mfuliru, Muvira, Mubembe ni kitu kimoja, no? Kama Mfuliru ndo anaongoza Mbembe, kuna shida gani? Sasa mtalia, oh, si tupewe, yani tupewe wizara, si Babembe bali tuache nyuma miaka ngapi? Mubembe depuis Mubembe aanze kupewa na ni ministeri, washafanya nini? Philippe Unji alikuwa ministre wa development rural, alifanya nini? Zero. Wakina Mbatobe walifanya nini? Zero. Nani Mama Louise Monga alifanya nini? Zero. Nani mwingine? Wapo wengi mawaziri wa Bembe hao, hakuna hata walichokifanya, hakuna trace yenye waliacha Bubembe. Mpaka tupata direkabe wa Joseph Kabila, Néhémie Mwilanya anapita hapa anasema kwamba barabara iko na kuwe mpaka kufika Fizi. Eski alijenga? Zero. Sasa mtu kama huyo unataka umpe nini? Si bora kuwapo watu wengine ambao wana uwezo wa kufanya, acha wafanye. Mshaelewa? Wewe ndugu zangu tu tunaelewa. Sawa, tusilete ubaguzi kwenye mambo ya kiserikali. Wizara ziko chache. Kwanza hii 54 ministeri ni ya mingi. Ni ya mingi, tunatakiwa Kongo kabisa ili kuiweza. Tunafanya ile representativité ya kila province, kwamba kila province kunatoka ministre umoja umoja. Donc mu 26 province tukuwe na 26 ministre basi. Na hata tukifanya hiyo 26 ministre mu kila province, mu republique nzima, kila province moja moja. Imagine mu province moja muko parti politique ngapi? Na yule ministre atatoka mu parti gani politique? Itakuwa ni vita tu. Unaona? Donc haitawezekana. Ifike wakati tukue tunaelewa, tukubaliane na phase zenye ziko. Unaona? Tukubaliane kwamba sisi wote hatuwezi kuwa mawaziri. Kuna wale ambao watabatika kuwa mawaziri na wengine hawatakuwa mawaziri. Leo hii hapa Jean-Jacques Elakano alienda kugombea kama mbunge wa taifa. Wananchi wanamuelewa, ewane, Jogo unasemaga sana, Jogo unasemaga sana, tunakupa confiance uende mparlema. Anaacha mparlema, anakuwa vice gouverneur. Unaona? Anaacha kazi yenye wananchi walimpa ya kwenda kuwasemea mparlema, yeye anakimbia vice gouverneur. Na hivyo tena alikuwa analilia akuwe ministre. Unaona? Kongo finalement tutafika wapi? Wakati unapewa kazi yenye ulililia Mnichague ndawasemea, mnichague ndawasemea. Unapewa ile kazi, unaenda unadevie kazi, unaingia mkazi nyingine. Kwa hiyo ni ushauri wangu mimi, Wakongomani, ifike wakati tupendane. Wakati mwenzako anapewa wizara, wewe kama yeye ni Mfuliru, wewe kama ni Mubembe, mpigie makofi, muunge mkono. Kama anafanya vizuri, mpigie mikono, na kama anafanya vibaya, mseme, mwambie unaongoza vibaya, haufai, toka. Wafuliru hapa washapewa maministeri, walifanya nini? Hakuna kitu. Wabembe washapewa, walifanya nini? Hakuna kitu tena kwao hakuna kitu. Wende Fizi uone barabara za mashambani zinakufa, hakuna. Wende kuma plane hakuna. Na mtoto wa kuma plane ndo anatoka sasa hivi, Mheshimiwa Rubota ndo anaacha ile place sasa hivi. Meondo hakuna. Kisha sasa utaniambia aendelee kubaki juu iko anafanya kazi gani? Kwa hiyo matribi za Sud Kivu tujiangalie kama tuko ba incompetent, donc tuko hivyo hivyo, hatuwezi kitu, hatuwezi. Tuachie wenye wanaweza wapewe kazi wafanye. Kuna watu wanamzungumzia Mheshimiwa Gisaro, oh Gisaro Mnyarwanda, Mnyarwanda. Papa, ushaona Mnyarwanda anakuwa ministry na ni Kongo? Tuambiane kweli kwanza. Mnyarwanda kwa ministry Kongo? Ni Mkongomani. No. Gisaro ni Mkongomani. Najua hivi gisi nazungumzia hapa watu watatukana. Watu watanitukana. Nitukane, lakini endelea kusubscribe na kulike. Nitukane lakini subscribe, like na ucomment. Sababu comment yako pia inachangia. Unaona? Hakuna Mnyarwanda ambaye ni waziri Kongo. Na yeye kama ni Mnyamulenge, historia ya Wanyamulenge tunaijua. Okay, sawa. Lakini rais wa nchi anamuita ni Kongole. Wewe utafanya nini? Wewe unasema wewe ni Mnyarwanda, kwa nini aweenda kumtoa? Unasema huko Mnyarwanda urudia kwenu. Ushaona bwana? Kama Gisaro walimrudisha pale. Donc selon vision ya chef de l'État, aliona ke oh Gisaro anafanya vizuri, lakini fact tukiangalia uhalisia wa Gisaro, yeye naye asingekaa pale, angetoka. Unaona? Yeye naye pale angetoka juu aka barabara hapa na nikapo Uvira. Sio kwamba ni fond ya ministeri ya infrastructure ama ya gouvernement, hapana. Hii ni financement yenye inatoka ya Banque Mondiale juu bo ipite projet hapo ya Burundi tusa hii ya East Africa Community. Haiko projet ya Kongo hii. Donc naye Gisaro naye hapo kwenye iko alibakia tu bonivu ni bati yake, lakini naye pia angetoka pale sababu hakuna anachokifanya. Donc Sud Kivu ni kama imelaaniwa vile na ni kwa viongozi. Sud Kivu haina viongozi ambao wanaelewa leadership, haina viongozi ambao wanawazaga kesho. Donc hebu tu ni leo gisi kwa hapo, hawawazi hata kidogo. Wakati mtu unatakiwa ukuwa unafikiria vitu mara mbili mbili, kwamba hivi vitu niko nafanya mimi leo nitapita na vitabaki kwa ajili ya kusaidia watoto ambao wako wanakuja nyuma. Lakini jinsi uko pale waziri, franga zinakuja za kutengeneza barabara, we na wenzako mnakula, ma project ya kusaidia wananchi mnakula. Kama hivi hapa Resama hii probleme ya malampadaire na makira na nini na maforage za ministeri ya finance na wa development rural nilitangaza tena hii bwana Rubota. Sasa hivi mahakama inaanza kuwafuatilia pesa zilienda wapi. Wanapewa project pesa nyingi, lakini hakuna kazi waliofanya. Kwa nitakuja kuichambua hii nikiwa niko na details zote za pesa ambazo walichukua, lampadaire ngapi ambazo wamefanya na nini ambacho kiko kinaendelea mpaka sasa hivi, ili kuwa nafungua wakongomani macho zaidi sana. Wakongomani na Uvira ni waiwai sana Uvira. Sud Kivu watu ni wajuaji sana, wanajifanya kujua sana. Hata ukiwaambia bwana hiki kiko hivi, ni wajuaji sana, alafu ni mafans. Mtu kama iko ngambo ni wa Bafuliru, ujue bwana hata upige uwe atatetea ni Mfuliru tu. Yeye angalie kwamba maendeleo ya sisi wote. Mufuliru. Kama ni Muvira, Muvira. Kama ni Mbembe, ni Mubembe tu. Sasa huko tunaenda wapi wakati nchi haiko hivyo? Kwa hiyo ambacho mimi nataka nishauri ni nini? Wizara ambazo zimegawiwa kwa watu wale ndio wanastahili kulingana na jinsi chef de l'etat ameona na waziri mkuu wameona pamoja na kliki yao kwamba hao watu wapewe nafasi. Tuwaone jinsi watafanya. Kama watakosea na wao tutawasema na tutaomba ni waondolewe. Voilà. Lakini hapana kulia seme oh, si kabila yetu hatukupata na ni ministere. Oh, si kabila yako maana yake nini? Oh, si Wabembe, oh, tulikosa, si Bafuliru, tulikosa, si Bagani Banande, tulikosa. Sasa kila kabila itapata ministere. Wakongomani si tuwe na mawazo chanya. Tuna makabila mangapi na tuna wizara ngapi? 54 ministere, 450 tribus. Tutazigawa eh? Kongo mboka elengi. Kwa hiyo ndo hivyo. Hili swala mimi lilinikera sana. Kwa tuko napita unasikia watu tu hivyo hivyo. Si tu Sud Kivu hivyo hivyo. Hapana, kusema hapana. Ifo tuongelee hili swala. Yeah. Na asante sana, asante. Lakini jamani, punguzeni matusi. Matusi sio mazuri. Unaona unapokuwa unamtukana mtu ambaye anatumia muda wake kukutafutia ni habari ambazo ziko za uhakika na kutengenezea nazo, afu anazileta uanze kumtukana, jamani, inakuwa sio sawa. Inakuwa sio sawa. Na kitu kingine ambacho pia nilitaka nizungumzie ni hii vita. Ya hii tayari hapa hii nani ya kwanza shamaliza. Siji ya kwanza inaisha hivi. Conclusion ni kwamba tuache ubaguzi. Sie wote ni Wakongomani, sisi wote ni Wakongomani. Akiwa ni mtu wa Bandundu ndo mwenye anatuongoza sisi wa Sud Kivu, tumkubalie na tubunge mkono. Hapana kulilia seme kila tribi ipate ministeri. Haitawezekana juu tribi ziko mingi na ministeri ni za kidogo. Tuelewana pale? Ambao wako pamoja na mimi pigeni Charles. Na wale ambao wananipinga pia tugongeane wote. Subscribe, like, comment, Baraka1 TV. Twende kazi. Kanyabayonga imekuwa katika moto.
Bwani hapa sasa wanafika Kanyabayonga mara hizi kisha kimbia vile na hatuna bahati.
Kanyabayonga, Sake na maeneo mengine. Moto umekuwa ukipamba sana.
Vile ni vifaru ile ndio ilikuwa na tustabilize hapa.
M23, Alliance Fleuve Congo, RDF wamekuwa wakitumia nguvu nyingi sana kuweza kushambulia hizi maeneo.
Sai vraiment pale bo hatuna tena shwa pale, hatuna shwa kabisa.
Lakini kitu kimoja ambacho pia tutajua ni kwamba
Wakolege barafiki na bandugu, njo information yenye iko online sai vile ni vifaru vyenye viko nakimbiziwa sai njo vile hivi.
M23 na AFC hawako wao wenyewe tu na RDF, hapana.
Hapa niko mbali kidogo na barabara, niko kubo kote za kubo njo kwenye niko nakamatia zile image mais
Hii vita ya M23 ni vita ya kimataifa. Unaona? Ni vita ya kimataifa.
inna Allaha masabirina, tunachunga mapenzi ya Mungu yafanyike.
Sababu kuna watu kuna Wapoloni ambao waliwahi kukamatwa, wazungu wakiwa upande wa M23, wa Marekani nao pia.
Na hakuna tena mwaye kabisa, hakuna kukimbia, hakuna hakuna kabisa. Zile machar de combat iko nakimbiziwa saa hii, zile machar de combat kabisa
Nao pia wananikumbusha hii ya Christian Malanga. Ya Christian Malanga kisa alikuja na Marekani kuja kupindua.
pale Kanyabayonga tombe kabisa. Kanyabayonga zile zinazonekana migine, hakuna tena ya kufaa.
Unaona? Wa Marekani nao pia wako ndani ya M23, Wafaransa, Waingereza, wa Somalia wanapigana upande wa M23, na wa Eritrea nao pia wapo. Yaani M23 inakusanya watu wengi mno. Unaona? Inakuwa kama ile wakati ya AFDL, jinsi walivyokuja AFDL, nchi karibia 9 zote ziliingia kuivamia Zaire. Unaona? Na ndio pia M23 iko naenda ina recruit watu kufikia mwile kiwango ambao walikuwa wako nayo. Sasa mapambano yako yanasaidiwa kuzimishwa kwa sababu ya nguvu ya wazalendo na uzalendo ambao sasa hivi FARDC wako wanaanza kuwa nayo. Unaona hii FARDC ya leo haiko ile ya zamani. Ya zamani walikuwa kidogo tu shupu wanasepa, kidogo tu wanasepa, lakini hivi wako wanaanza kuwa na resistance. Sababu mzalendo yeye yuko pale, anakuambia ukikimbia tu nipe bunduki yako, we nenda, mimi nasonga mbele. Unaona? Sasa ile fair ya Kanyabayonga ya machar de combat, magari zile za kivita za FARDC kuanza kurudi nyuma, kusogea nyuma hivi, imetafsiriwa vibaya na walio wengi kwamba wanasema kwamba FARDC wanakimbia wanaitelekeza Kanyabayonga.
Ewani hapa sasa Kanyabayonga mara hizi na hatuna bahati. Vile ni vifaru
Haiwezekani.
stabilize hapa
No.
Habari gani hizo?
Bo, hatuna tena choix pale, hatuna choix kabisa.
Na habari ziko zinatembea kabisa kwa mitandao ya kijamii. FARDC wanakimbia, wanaangusha Kanyabayonga.
Wakolege, barafiki na bandugu, njo online saa hii vifaru vyenye viko nakimbiziwa saa hii njo vile hivi hapa, niko mbali kidogo na barabara, niko huku
Kanyabayonga iko mikononi mwa hapana, Kanyabayonga mpaka sasa hivi niko naongea na wewe hapa usiku wa leo iko mikononi mwa jeshi la taifa pamoja na wazalendo.
njo kwenye niko nakamatia zile image.
AFC pamoja na RDF na M23 wako kwa mbali, lakini sio mbali sana.
Bo, Sabirina, tunachunga mapenzi ya Mungu yafanyike tena mwai kabisa, hakuna kukimbia kimbia, hakuna.
Yeah. Unaona? Sababu vita, nisema mwanzo, vita sio kabumbu. Vita ni kitu ya kufa na kupona.
Machar de combat zenye ziko nakimbiziwa
Kwa hiyo wako kwa mbali na wako wanaonana, lakini bado Kanyabayonga haijaanguka mikononi mwa adui.
pale Kanyabayonga tombe kabisa, Kanyabayonga zile zinakuwa zikishonekana mwingine, hakuna tena ya kufaa.
Bado iko katika mikononi mwa wazalendo na FARDC ndio wana control Kanyabayonga. Sasa tutasubiria tuone jinsi matokeo yako yanaenda.
Ewa ni hapa sasa wanafika Kanyabayonga mara hizi arme zinakuwa zikishakimbia vile na hatuna bahati.
Ili kitendo cha kusema kwamba jeshi linarudi nyuma ni mipango ya kivita.
Zile ni vifaru, ile njo ilikuwa na tustabiliser hapa esai vraiment pale hatuna tena choix pale, hatuna choix kabisa.
Aonake kwamba jeshi linarudi nyuma hivi linaacha adui aingie, kumbe washamzingira. Wanakiwa wanamzingira tu ni ambush pa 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 pa, unasikia mamia ya waasi wamepoteza maisha.
Wakolege, barafiki na bandugu, njo online saa zile ni vifaru vyenye viko nakimbiziwa saa hii njo vile hivi hapa niko mbali kidogo na barabara, niko huku Bugogo teza Bugogo njo kwenye niko nakamatia zile image mais bon, inna Allah maswabirina, tunachunga mapenzi ya Mungu yafanyike, naye hakuna tena mwai kabisa, hakuna kukimbia kimbia, hakuna, hakuna kabisa.
Ni yote ni mipango ya kivita, inawezekana. Huko mahabari ziko nasema kwamba Kamanda Shiko pamoja na nani hapa na nani mwingine, oh, hawa wanaruhusu vikosi vya FARDC viondoke, hawa wako wana detourner. Hapana, acheni kusikiza habari za kutoka huku na huku.
Zile machar de combat zenye ziko nakimbiziwa saa hii machar de combat kabisa.
Hapana, zaidi sana ndugu zangu ambao
Pale Kanyabayonga tombe kabisa, Kanyabayonga zile zinakuwa zikionekana migine, hakuna tena ya kufaa.
diaspora wana tatizo moja. Narudia kwenu jamani, tatizo ni nini? Mnasikia sikia sana sana, mnasikia sana, mkisikia huku huku basi, oh, tumesikia hivi, umesikia hivi kutoka kwa nani?
Ewa ni hapa sasa wanafika Kanyabayonga mara hizi arme zinakuwa zikikimbia vile na hatuna bahati.
Eski ni chanzo ambacho kimekamilika, kiko vizuri?
Zile ni vifaru, ile njo ilikuwa natustabiliser hapa esai vraiment pale bo, hatuna tena choix pale, hatuna choix kabisa.
Hizo taarifa ambazo wewe umesikia zina mashiko, unaona? Kwa hiyo kusikia sikia nako pia kunafanya masikio yana burst.
Wakolege, barafiki na bandugu, information yenye iko online saa hii zile ni vifaru vyenye viko nakimbiziwa saa hii vile hivi hapa niko mbali kidogo na barabara, niko huku Bugogo
Kwa inabidi kuwa na reserve ya kusikia. Ukitaka usikie taarifa nzuri, sikiliza Baraka 1 TV, sikiliza redio ya taifa, ndio itakupa taarifa nzuri.
njo kwenye niko nakamatia zile image mais bon,
Ama TV ya taifa ndio itakupa taarifa nzuri ya maendeleo ya upande wa kivita jinsi yako yanaendelea nchini.
maswabirina, tunachunga mapenzi ya Mungu yafanyike, mais hakuna tena mwai kabisa, hakuna kukimbia, hakuna, hakuna kabisa.
Kwa hiyo ndio hivyo kwamba Kanyabayonga iko safi, iko mikononi mwa FARDC na wazalendo, licha ya kwamba mapambano yalikuwa makali na kusababisha kwamba wakimbizi, watu wengi kukimbia.
Zile machar de combat zenye ziko nakimbiziwa zile machar de combat kabisa
Unajua kwenye vita, kwenye risasi, mingurumo ya risasi, watu wanakuwa hawawezi kuvumilia, lazima wakimbie kimbie.
pale Kanyabayonga tombe kabisa, Kanyabayonga zile zinakuwa zikishonekana mingine, hakuna tena ya kufaa.
Unaona hivyo. Kwa hiyo watu wanakimbia ovyo ovyo hivyo, wanaenda. Sasa ukiona hivyo haiko ndio kwamba vita fulani wameanguka, hapana.
Ewa ni hapa sasa wanafika Kanyabayonga mara hizi arme zinakuwa zikishakimbia vile
Na kwamba pia kwenye taarifa zetu za jioni niliweza kutangaza na kuonesha jinsi gani hali ilivyokuwa, kwamba mashambulizi yalikuwa Kanyabayonga, yalikuwa sake na kando kando mwa sake, vilima vya juu na vya chini kote kule.
bahati. Zile ni vifaru, ile ndio ilikuwa natustabiliser hapa esai vraiment pale hatuna tena choix pale, hatuna choix kabisa. Wakolege, barafiki na bandugu, njo information yenye iko online saa hii zile ni vifaru vyenye viko nakimbiziwa saa hii njo vile hivi hapa niko mbali kidogo na barabara, niko huku Bugogo teza Bugogo njo kwenye niko nakamatia zile image mais bon, Allah maswabirina, tunachunga mapenzi ya Mungu yafanyike, mais hakuna tena mwai kabisa, hakuna kukimbia kimbia, hakuna, hakuna kabisa.
Kwa hiyo hali mpaka sasa hivi iko stable, inatulia, kwa sababu majeshi pia yalikuwa yanapiga kutoka Mugunga ya FARDC kumwaga zile kombora zito zito zile kwa upande wa maadui, kisha baadaye maadui nao pia wakaanza kumwaga tena sake. Bahati mbaya wao wako wanapiga ma lance rocket kwenye nyumba za raia, unaona. Kwa hiyo ndio hiyo hali ambayo kule iko inaendelea ni hivyo.
Machar de combat zenye ziko nakimbiziwa saa hii machar de combat kabisa
FARDC na wazalendo wako vizuri, wanadhibiti maeneo yote ambayo nimeyataja, na waasi wako wanajaribu kupenetrate, lakini wako wanashindwa kulingana na moto ambao wako wanakutana nao kutoka kwa FARDC pamoja na wazalendo.
pale Kanyabayonga tombe kabisa, Kanyabayonga zile zinakuwa zikishonekana migine, hakuna tena ya kufaa.
Nafikiri kwa hili kwanza tutakuwa tumeelewana vizuri.
Ewa ni hapa sasa wanafika Kanyabayonga mara hizi arme zinakuwa zikishakimbia vile na hatuna bahati.
Asante sana. Nashukuru kuona kwamba tuko tunaenda taratibu, lakini pia tunasogea na tunakaribia kufika K12.
Zile ni vifaru, ile njo ilikuwa natustabiliser hapa esai vraiment pale bo, hatuna tena choix pale, hatuna choix kabisa.
So twende 12, 5, 20 hivi tuelekee mpaka 100. Ni jambo la maana sana ndugu zangu. Wakati tuko tunakumbushana vitu kama hivi, tunachambua habari zetu mbili kama hizi, tunakuwa pia tunataka kujenga patriotism ndani ya watu.
Wakolege, barafiki na bandugu, njo information yenye iko online saa hii zile ni vifaru vyenye viko nakimbiziwa saa hii njo vile hivi hapa niko mbali kidogo na barabara, niko huku Bugogo teza Bugogo njo kwenye niko nakamatia zile image mais bon, inna Allah maswabirina, tunachunga mapenzi ya Mungu yafanyike, mais hakuna tena mwai kabisa, hakuna kukimbia kimbia, hakuna, hakuna kabisa.
Unaona Wakongomani kitu patriotism kama imeanza kupotea, uzalendo huko unaenda unapotea kwa Mkongomani. Mkongomani sasa hivi amekuwa ni mbaguzi mbaguzi. Mwenzako wa Katanga, wa Sud Kivu, donc tunabagua sisi kwa sisi.
Zile machar de combat zenye ziko nakimbiziwa saa hii machar de combat kabisa
Tuache ubaguzi, tujenge Kongo ya pamoja ya upendo, mshikamano na amani.
Tukifanya hivyo tutasonga mbele.
Pale kanyabayonga tombe kabisa, kanyabayonga shikana mwingine hakuna tena ya
Tukifanya hivyo Kongo itaenda mbele, itaendelea. Na tumunge mkono rais ambaye yuko, ambaye amechaguliwa kidemokrasia, pamoja na mawaziri ambao wamechaguliwa. Tufanye kazi wote kwa pamoja ili tuweze kujenga Kongo mpya.
Ewani hapa sasa wanafika Kanyabayonga mara hizi tena kwanza kimbia vile na hatuna bahati.
Asante sana, subscribe, share, like, comment. Baraka1 TV, Rajab Kiza Kabonga. Wakati mwingine, asante.
Vile ni vifaru ile njoo ilikuwa na.